Na wananchi na nchi yetu Tanzania twaitakia heri. Mwalimu Nyerere
Uhali gani mtazamaji wa kipindi cha Zumari, sina shaka hujambo. Karibu sana katika kipindi hiki ambapo katika siku hii ya leo tumepata bahati ya kufika nyumbani kwa moja kati ya mawaziri wastaafu aliyehudumu katika Wizara ya Afya, Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na Wizara ya Fedha.
kia heri. Salamu nyingi twawarushia vijana wote na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Si mwingine bali ni Mama Zakhia Meghji.
Mwalimu
Na kualika naitwa Jaafar Amiri Mponda. Karibu sana tuwe sote tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wake.
na nchi yetu Tanzania twaitakia heri. Salamu nyingi twawarushia vijana wote na wananchi na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Mama Zakhia,
Naam.
furaha kubwa sana kukutana nawe leo.
Asante, na mimi nimefurahi sana kuona watoto wangu. Karibuni sana hapa nyumbani kwangu.
Asante sana.
Kabisa.
Tupe siri ya mafanikio, kwa sababu nakuona bado una nguvu zako pengine kushinda sisi wanao, kama si wajukuu zako.
Eh. Asante sana. Yaani hiyo kwa kweli compliment kubwa sana. Lakini labda niseme kwamba najaribu kujiangalia. Ehe. Mimi kila siku nafanya exercise. Kila siku mazoezi, mazoezi, natembea, lakini najaribu nisile sana vitu vyakula mafuta yale na kadhalika.
Mazoezi na mafuta.
Unajua ukifika umri fulani sasa inabidi ujiangalie. Lakini pia najishughulisha katika masuala ya kijamii zaidi, mambo ya ujirani mwema. Kwa hivyo mnakutana na wanawake wenzako, mnazungumza, alafu naridhika niseme kwamba alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Asante. Hongera sana katika hilo.
Asante sana.
Kumbe vya kukaangwa vile na vya kurostiwa havifai.
We kabisa kabisa, yaani watu wanafikiria kukaanga ndo akienda mahala akiona mchuzi anajiona mwenyewe pale ndo anafikiria. Hapana, kwa kweli
Sasa mimi nimepata somo leo.
ndio.
Kule nyumbani sina shaka wanatutazama na kutusikia na wamekusikia kwamba vya kukaanga bwana wanipunguzie.
Ehe. Na mwezi huu wa Ramadhani.
Asante mama, ni furaha kukutana nawe. Wengine kwa kuanza tu, vijana wengi wa zama hizi pengine hawamfahamu Zakhia Meghji.
Ndio. Naam.
Tuanzie hapa. Zakhia Meghji ni nani?
Zakhia Meghji ndo mimi jamani. Ni mimi ambaye kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nasema alhamdulillah kwamba nimekuwa sasa hivi mtu mzima mzee, tuseme, kwa sababu umri wangu ni zaidi ya miaka 70 sasa hivi, na nimekuwa katika ulingo wa siasa natokea nikiwa kijana katika upande wa siasa nimekuwa nimeanza chini, nimekuwa kwa mfano nimekuwa mkuu wa wilaya, nikawa mkuu wa mkoa, nikaja nikawa waziri, baadaye kama ulivyosema nikawa waziri wa fedha wa kwanza mwanamke.
No.
Lakini pia nimehudumu katika masuala ya upande wa siasa, nimekuwa katika kamati kuu kama karibu miaka 20 kama halmashauri kuu, alafu nimekuwa baadaye kwamba katibu wa fedha na uchumi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo ndio mimi ndio Zakhia, najipenda kujiita Zakhia Hamdani Meghji.
Ala, kumbe kuna Hamdani pale.
Kuna Hamdani, babangu Hamdani, alafu Meghji ndo marehemu mume wangu.
Ni mzaliwa wapi huyu?
Mimi mzaliwa Zenji.
Zakhia. Zanzibar.
Zanzibar, mzaliwa Zanzibar pale yenyewe pale pale Mkunazini, kwenye mji mkongwe ndio nilipozaliwa.
Kwenye marashi ya karafuu huko. Naam.
Yeah. Kwa hivyo yeah.
Ndio. Asante, asante sana. Umetueleza historia yako kwa kifupi, lakini umekwenda moja kwa moja kwenye upande wa siasa. Lakini tunafahamu sisi kitaaluma Zakhia Hamdani Meghji ni mwalimu.
Ni kweli.
Ili kuwaje yani ukaacha ualimu huku ukaja kwenye siasa, na hata hiyo elimu yenyewe ya kuwa mpaka ukapata taaluma ya ualimu ilikuwaje pia?
Ni kweli kabisa.
Naam.
Mimi by profession, kwa profession yangu ni mwalimu, na ndicho ambacho nilichosomea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika degree yangu ya kwanza.
Naam.
Lakini degree yangu ya pili nilifanya katika masuala ya uchumi. Kwa hivyo baada ya kumaliza chuo kikuu, nilifanya kazi kama mwalimu katika shule ya Jangwani Sekondari. Baada ya Jangwani Sekondari, tukaenda Moshi kwa sababu mume wangu alipata transfer Kwenda Moshi pale chuo cha ushirika Moshi. Kwa hivyo na mimi nikamfuata, ikabidi kumfuata, nikaanza kufundisha katika shule ya sekondari ya Weruweru.
Kote huko ulikuwa unafundisha masomo gani?
Nilipokuwa nafundisha zaidi historia na English zaidi na masomo yangu. Napenda sana historia, kwa historia na English ndio ambayo masomo yangu tulikuwa tunafundisha.
Safi.
Kwa hivyo nilifundisha pale Weruweru kwa muda sio mrefu sana. Baada ya hapo kukatokea na nafasi chuo cha ushirika Moshi pale walikuwa wamefanya mabadiliko kidogo ya muundo na walitaka kuanzisha idara ya wanawake na ushirika. Unajua ushirika Moshi Kilimanjaro iko na nguvu sana wakati ule KNCU. Lakini unakuta kwamba wanawake ndio ambao walikuwa wazalishaji kama ni kahawa na kadhalika, lakini walikuwa hawana nafasi katika vyama vya ushirika. Kwa hivyo wakataka kuanzisha idara ili kuwahamasisha sasa wanawake, lakini wanaume pia wakubali kwamba wanawake wana nafasi yao katika vyama vya ushirika. Kwa hivyo wakaanzisha idara, wakasema tunaanzisha idara, kwa hivyo anaitaka aombe. Nikaomba nafasi, alhamdulillah, bahati nikapata. Kwa hivyo nikawa mkuu wa idara wa ushirika wa wanawake. Nikafanya kazi pale Moshi kama mkuu wa idara. Baada ya hapo bado niko katika upande wa taaluma.
Ndio.
Baada ya hapo kukatokea na nafasi ya shirika la kiulimwengu la ushirika, wanasema kwa Kiingereza International Cooperative Alliance. Na nako pia kukawa na nafasi ambayo kuhudumia nchi kama 10 za Afrika. Kwa hivyo nikaomba tena. Bahati nzuri nikapata nafasi ile. Kwa hivyo nikawa sasa hivi nikawa nahudumia pale kwa upande wa elimu ya wanawake na vijana. Na pale nilitembea nchi kadhaa, nchi nyingi tu katika mafunzo mbalimbali, katika kuwafunza watu, na nilikuwa nahudumia kama nchi 10 za Afrika. Lakini wakati wa kufanya hivyo, kwa sababu nilikuwa nafanya mafunzo, nilikuwa nimesaidia sana, unajua, nyumbani. Nikasaidia Watanzania wengi pale, hasa hasa upande wa umoja wa wanawake UWT pale Kilimanjaro. Kwa hiyo nikawa nawapeleka labda mara nyingine wanakwenda Mauritius, Watanzania wanakwenda Mauritius, kutoka Zanzibar pia wanakwenda labda Swaziland na kadhalika. Nikafanya hiyo kwa muda mrefu. Baada ya hapo mwaka 1985 kukawa na badiliko ya serikali ya katiba ambayo kusema kwamba kuna nafasi za ubunge viti maalum wanawake. Basi wakina mama pale wakaja wakaniambia, Mama Meghji, tunaomba ugombee. Ugombee ubunge. Akasema, mimi hapana, sitaweza.
Kwa nini ulisema mimi hapana sitaweza?
Kwa sababu nilikuwa naona unajua ubunge hawa walikuwa wanaangalia kina Mama Lucy Lameck wakati ule alikuwa pale Kilimanjaro, kina Mama Mongella, unajua, nikasema mimi mwalimu hapa you see, zaidi sifikiri kama nitaweza kuna nini. Akasema hapana, hapana bwana ugombee. Nikasema mimi bwana sitoweza. Wakanilazimisha kweli. Wakasema wewe bwana, sisi kubali tu tunakujazia na forms. Kweli wale wakina mama wa Kilimanjaro nawashukuru.
Naam.
Nikajaza, wakaniletea form, nikajaza, nikaisha, wakazipeleka Dodoma, nikapitishwa. Sasa kugombea
Kuwa mbunge.
kuwa mbunge, sio mbunge, kugombea sasa.
Naam.
Ushindane sasa na akina mama wazito au wengine. Kwa kweli Mama Lucy Lameck kwa mfano, Mungu amweke pahala pema peponi, watu kama kina Mama Mongella wamefanya kazi kubwa sana nchi hii.
Ndio. Amin, amin.
Kwa hivyo nikasema sasa nitafanya nini? Lakini marehemu mume wangu Ramadhan Meghji, namshukuru Mungu amweke pahala, amin.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Akasema basi nitakushinikiza na wale wakina mama wa Kilimanjaro, akasema sisi tutakufanyia kampeni. Basi nikaja hapa na dada yangu mmoja Mariam Hamdani kutoka Zanzibar, ya mwandishi wa habari. Yule alikuwa wakati huo, akaja akasema nitakusaidia.
Naam.
Basi nikafanya kampeni, wakati ule hata sijui kufanya kampeni kwa sababu tukafanya kampeni. Nikapita raundi ya kwanza. Maana kulikuwa na raundi ya kwanza alafu raundi ya kapu.
Hongera sana. Ndio.
Nikapita raundi ya kwanza, nikapita kama sasa nikawa mbunge mwaka 1985. Na nikawa sasa wasema Mheshimiwa Zakia Meghji.
Hongera sana.
Asante sana. Kwa hivyo nikaanza kuwa ndo nikawa mbunge, nikaendelea kama mbunge. Baadaye mwaka 1988 bado nikiwa bungeni, Mheshimiwa Rais Ali Hassan Mwinyi akaniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Moshi, kwa maana Moshi mjini na Moshi vijijini.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Lakini ilikuwa kama Mwenyezi Mungu kanisaidia sana, kwa sababu wakati ule nilikuwa ile Shirika la kimataifa nimeacha, nikaanzisha consultancy yangu mwenyewe. Nikawa nafanya mwenyewe, napata hela zangu, alhamdulillah. Sasa nilipotangazwa kuwa mkuu wa wilaya, kuna rafiki zangu akanipigia simu, akasema, "Mama, utakubali hiyo kazi?" Nikamwambia kwa vipi? Akasema, unajua kwa sababu kule walikuwa wanalipa kwa dola, unalipa kwa hela madafu huku. Unasikia? Sasa utakubali itakuwaje? Utaacha huku nani consultancy zako? Basi tukakaa tukazungumza kwa kweli na mume wangu akasema, sikiliza, kuna mama wangapi nchi hii chungu mzima, mbona wamewachwa? Lakini rais kaamua kukuchukua wewe, amekuona wewe pamoja kwamba labda pesa utapata kidogo zaidi au nini, lakini tukubali, kubali.
Rais amekuona wewe.
Basi nikakubali, na Mwenyezi Mungu ndio ikawa kama upenyo wangu au pale. Nikawa mkuu wa wilaya Moshi kwa miaka 2, na nyinyi mlikuwa wadogo wakati ule, nakumbuka kulikuwa na mafuriko Moshi makubwa sana.
Wilaya? Ndio, ndio.
Na nilijitahidi kwa kweli kufanya kazi kubwa, nilijituma. Baada ya miaka 2, kwa hivyo mzee Mwinyi alikuja kule akaangalia, na kulikuwa na mama mmoja alikuwa karibu azame, tukamuokoa, akamuita mtoto wake Zakia
Moshi hiyo.
Moshi hiyo. Amekwenda kumbatiza, akasema tena jina la Kiislamu hili, kabatiza mbatize hivyo hivyo. Basi kwa hivyo baada ya miaka 2 nikateuliwa kuwa mkuu wa mkoa sasa wa Mbeya.
Ndio. Naam.
Nikaenda Mbeya kama mkuu wa mkoa, sikukaa muda mrefu pale Mbeya, nikarudishwa Kilimanjaro sasa tena kama mkuu wa mkoa na katibu wa chama mkoa. Wakati ule ilikuwa kofia mbili. Kwa hivyo mkuu wa mkoa na katibu wa chama wa mkoa. Nikahudumu pale. Baada ya muda nayo pia nikateuliwa kwenda Dodoma kama katibu wa secretariat ya uchumi na huduma za jamii, ambapo kabla hapo alikuwa hapo Dr.
Ndio. Kama
Salmin Amour ambaye baadaye alikuja kuwa rais wa Zanzibar.
ni nafasi nyeti sana hii.
Ni nafasi nyeti kweli. Nafasi nyeti sana. Kwa hivyo nilienda nikafanya wakati ule, nikafanya.
Ndio.
Baada ya hapo nako pia nikakaa kwa muda mfupi. Baada hapo kukawa na tena mabadiliko ya muundo. Mzee mmoja akaniteua kuwa sasa naibu waziri wa afya.
Kwa hiyo kwa nafasi hii ya uwaziri kwanza ulianza na naibu waziri wa afya.
Naibu waziri wa afya. Sawa sawa, naibu waziri.
Naam.
Na ujue pale pale Wizara ya Afya, hii nafasi ya naibu waziri ilikuwa hakuna naibu waziri kwa miaka 8. Nafikiri wa mwisho alikuwa Mheshimiwa Mustafa Nyang'anyi kama sikosei. Kwa hivyo kama miaka 8 kukawa waziri, hamna naibu waziri. Kwa hivyo nikapelekwa mimi kama naibu waziri sasa. Na waziri alikuwa Mheshimiwa Sarungi. Kwa hiyo nikakaa pale kama naibu waziri wa afya kwa muda wa miaka 2. Baadaye kukawa na mabadiliko ya baraza la mawaziri hapa katikati, nikapandishwa tena nikawa waziri wa afya kamili. Basi nikasema alhamdulillah, kaja tena uchaguzi tena nikagombea tena, nikapita tena.
Ndio.
Mwenyezi Mungu mkubwa.
Naam. Hii nafasi hii ulipita tena katika namna ipi?
Hii nafasi ya pili hivyo hivyo viti maalum.
Viti maalum, okay.
Sasa hivi nikapata moyo tena, ilikuwa sikuhitaji kubembelezwa tena.
Naam. Naam, naam, naam. Tayari siasa ishaingia kwenye damu sasa.
Tayari imeingia kwenye hapo. Kwa hivyo nikagombea tena, nikapita tena mkoa wa kwanza, nikapata katika duru lile, nikatokea wa kwanza.
Ndio.
Nilipoingia tu nikateuliwa tena kama wakati huo sasa kaingia Mheshimiwa Benjamin Mkapa.
Ndio, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Akaniteua tena kwa mwaka ule nilipoingia tu akaniteua kama waziri wa afya tena. Lakini baada ya mwaka mmoja kukawa na mabadiliko hapa. Kwa hivyo nikahamishwa nikapelekwa Wizara ya Maliasili na Utalii.
Na utalii.
Ni wizara ambayo nimekaa muda mrefu kwa sababu nilikaa miaka 5 ile ya Mheshimiwa Mkapa, alipogombea tena miaka 5 nikateuliwa tena nafasi ile ile. Kwa hivyo nimekaa karibu miaka 9, 9 na nusu.
Naam.
Nikaendelea pale. Baada ya hapo sasa akaja Mheshimiwa Kikwete, naye akaniteua kuwa waziri wa fedha wa kwanza kama mwanamke.
Mwanamke.
Kwa hivyo hiyo nani yangu upande wa chama.
Naam.
Baada hapo nikatoka waziri wa fedha nikaendelea kuwa mbunge kawaida.
Okay.
Na upande huu wa chama kama nilivyosema, baadaye hapo pia nilikuja kuteuliwa katibu wa fedha na uchumi wa taifa.
Na uchumi.
Asante sana mtazamaji wa kipindi cha Zumari, huyo ndio Mama Zakhia Meghji. Hili la sifa ya kuwa mwanamke wa kwanza kuwa waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilitamani alizungumze kwa kinywa chake mwenyewe, na leo hii tumeweza kulisikia hili. Ondoka nalo na liweke katika maandishi ya thamani kabisa kwamba mama alikuwa ni waziri wa fedha wa kwanza kuhudumu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hongera sana.
Asante sana.
Lakini ukiacha hilo kubwa zaidi, umehudumu katika nafasi nyingi na safari yake tumeiona ilikuwa ni safari ya maajabu hivi. Umetoka kwenye fani yako ya taaluma ya ualimu na umefanya mengi kwa ujumla, unakuja unashawishiwa na kina mama wenzako kwamba hapana, gombea, unasema mimi siwezi, lakini watu wakasema tunaweza na tutakusaidia.
Yes.
Kweli safari yako tukaona ikawa inapanda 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 mpaka ilipofikia katika nafasi hiyo ambayo umeweza kuielezea. Mimi kwangu naita ni mafanikio, tena mafanikio makubwa. Nini siri ya mafanikio haya?
Well, mi nafikiri kwamba siri ya mafanikio labda ni kujituma, kitu cha kwanza. Kujituma, lakini pia kushirikisha watu. Kwa mfano, kwa kuwa mimi Wizara ya Maliasili na Utalii. Wizara ya Maliasili na Utalii nilikaa kama miaka 9 kama nilivyosema, ambaye najivunia kusema kwamba mpaka sasa hivi ndio waziri aliyokaa muda mrefu kuliko waziri yoyote. Bado rekodi yangu haijavunjwa ya Maliasili na Utalii.
Ndiyo, kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii.
Kwa hivyo ni kujituma kule, kujituma, lakini pia kukaa vizuri na watu, lakini pia kutambua kwamba we hujui kila kitu. Kuna watu ndio wanajua. Waulize, ujifunze. Na kujua kwamba kujifunza kunaendelea. Hakuna mwisho, unajifunza. Kwa hivyo hilo mimi nafikiri kwamba, alafu kuwaheshimu watu, kuheshimu mdogo na mkubwa. Usimheshimu mtu tu kwa sababu ya kitu. Hapana, mheshimu mdogo na mkubwa kwa sababu juu uko wapi, utamkutana naye wapi.
Ni kweli.
Kwa hivyo hili nafikiri mimi kwamba kujituma, kuwa na nidhamu pia. Kitu kimoja mimi watoto wangu wananiambia nina ugonjwa, nina nidhamu ya muda, time. Nidhamu ya time.
Ya muda.
Na mimi leo ndo maana nimefurahi, nimekuja kabla.
Naam.
Hongereni sana.
Asante sana, asante.
Kwa hivyo kujifunza, kujituma, nidhamu ya kazi, uadilifu pia kazini. Very muhimu sana uadilifu kazini. Uadilifu kazini ni muhimu sana katika sisi ambao tulikuwa tunahudumu wakati ule. Hayo nafikiri pamoja na mengine ambayo yapo.
Asante sana. Kupitia wizara uliodumu muda mrefu, na sina shaka bado haijavunjwa rekodi hiyo. Ndiyo haya tunayoyaona nyuma, maana kuna alama za kuonyesha ya kwamba ni vitu vya maliasili hapa. Kwa uchache pengine, hebu tuambie ilikuwaje? Nini walithamini? Nini walikuonyesha ili ubaki kukumbuka kwamba ulihudumu kwa muda mrefu na ulifanya makubwa katika wizara hiyo?
Kwa kweli nawashukuru kwa sababu hii ni kielelezo
Naam.
cha jinsi ambapo nilihudumu kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii. Na nasema kielelezo kwamba nashukuru nimekaa na watu pale vizuri tu. Ilikuwa ni wizara ambayo kwa kweli ilikuwa na changamoto kubwa. Kama utakumbuka kwamba wizara hii ilikuwa wizara ambayo inatajwa, nyinyi mlikuwa wadogo, wizara hii inatajwa sana kama wizara yenye rushwa sana. Kwa hiyo mara nyingi sana kuhudumu pale ilikuwa watu wanakaa mwaka mmoja, mwaka miwili, you see. Lakini kama nilivyosema nilikaa muda mrefu, na nilishirikiana vizuri sana na wenzangu. Nilijifunza kitu kimoja hapo ambapo mimi napenda nikienda katika wizara yoyote pamoja na Wizara ya Maliasili, kwanza najifunza. Sifiki nikatembea tu.
Nafika najifunza, nasoma mafaili, naangalia mafaili na kadhalika, kwa sababu otherwise ukifika tu ukatembea unaweza kudanganywa vitu vingine ukafikiria ni kweli. Kwa hivyo pale nako pia tulifanya hivyo hivyo, tulishirikiana. Katibu mkuu wangu alikuwa mzee Luhanjo ambaye alikuja kuwa katibu mkuu kiongozi baada ya hapo, pamoja na viongozi wengine. Lakini tulikuwa mara nyingi sana nasema kwamba nilikuwa nashirikiana na wakurugenzi, nataka mawazo yao, sio mimi ndio ambaye nafanya maamuzi. Na ujue katika wizara hii mimi nilikuwa sina naibu waziri
Ulikuwa waziri mwenyewe
kwa muda wa miaka yote hiyo, nilikuwa mwenyewe tu waziri. Kwa hivyo naweza kuamua kitu, lakini nikasema hapana, sio sawa, lazima tuamue kwa pamoja. Kwa hivyo walipata na wao pia moyo. Lakini pia niseme katika wizara hii kama nilivyosema, katika masuala ya rushwa na kadhalika, kuna mambo mengi ambayo tuliyabadilisha, pengine tutaweza kuyazungumza baadaye katika mazungumzo yetu haya.
Na nchi yetu vijana wote.
Kwa upande wa wizara hizi mbili, wizara ya maliasili na utalii, lakini pia vile vile ulihudumu kwanza ukiwa naibu wizara ya afya na waziri kamili sina shaka katika wizara hii ya afya. Wizara hizi mbili zilikuwa na mafanikio gani? Ukiacha hili la maliasili tayari umelizungumza, lakini wizara ya afya tunaona wizara muhimu nayo pia vile vile kwa mustakabali wa afya za Watanzania kwa kipindi hicho.
Ya Wizara ya Afya wakati ule nilipoingia, niliingia mwaka 1993 nikiwa naibu waziri wa afya kwa miaka miwili ile. Halafu baadaye 95 nikawa waziri wa afya kamili. Wizara hii kwa kweli kwa wakati ule yani ilikuwa na changamoto kubwa. Changamoto kubwa ilikuwa bajeti. Bajeti nikisema katika Wizara ya Afya kwa wakati ule ilikuwa ni ndogo.
Kwa wakati ule
Ndio maana napongeza kwa kweli awamu hizi baadaye pia hapa bajeti imekuja kuwa kubwa. Lakini kwa wakati ule of course uchumi ulikuwa mdogo pia. Kwa hivyo huwezi kuwa na bajeti kubwa kwa sababu wanasema keki ni hiyo hiyo ambapo mgawane sasa hiyo keki ni mambo gani ambayo. Kwa hiyo lakini ilikuwa bajeti ni ndogo wakati ule. Lakini kwa kweli tulijitahidi sana kufanya program mbalimbali. Kwa mfano wakati ule ilikuwa masuala ya HIV AIDS, AIDS, ukimwi. Na nakumbuka kwamba wakati ule ilikuwa kuzungumza masuala ya ukimwi ilikuwa kama stigma, sijui niseme nini, stigma, kitu mtu husemi kama mimi na ukimwi. Lakini wakati ule ndipo ambapo tulifanya kazi kubwa katika kuelimisha wananchi kwamba huu ugonjwa unatokea kutokana na hili na hili na hili, lisifanyike hili na hili na hili, na kwamba watu waweze kulizungumza kwa uwazi kabisa. Na ndipo ambapo wakati ule ambapo ndipo wizarani pia ndipo masuala ya ukimwi yalianza kuzungumzwa kwa uwazi kabisa na wananchi na kuweza kuelewa. Ndipo ambapo hata baadaye utakuta kwamba hata baadaye unakuta mzee Kikwete na mume wake walikuwa na kupima ukimwi na watu wengine, na hivi sasa watu wanazungumza kama kawaida, lakini ilianza kwa kweli niseme ilianza wakati ule ilipokuwa kwamba Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wakurugenzi wengine, kama ulivyosema, huwezi wewe kama waziri ukasema na mimi nimefanya, kwa kushirikiana. Kwa hivyo elimu yani. Lakini pia bajeti kama nilivyosema, bajeti ndogo, dawa ilikuwa chache, malipo pia yalikuwa magumu mara nyingine. Kwa mfano utakumbuka kwa Wizara ya Afya kulitokea na migomo, kulikuwa kunatokea migomo mingi sana, migomo madaktari, kwa sababu ilikuwa ni sio rahisi kuwalipa pesa zao za overtime mara nyingine, na kwa hivyo walikuwa wanadai mara nyingi sana, wanadai overtime, wanadai fedha zaidi na kadhalika na kadhalika.
ya madaktari,
Bajeti ilikuwa ndogo, unakwenda unazungumza nao, unawaambia kwamba kwa kweli hili halitowezekana kwa sasa, lakini wanakuwa hawakuelewi. Na experience moja wapo ambayo sitoweza kuisahau nikiwa pale Wizara ya Afya, waziri wa afya, waligoma madaktari.
madaktari
Madaktari waligoma. Tumekwenda kuzungumza nao, wakakataa, wakagoma, wanaacha wagonjwa hivi hivi. Tumekwenda mimi hospitali, unakuta wagonjwa kwa kweli Hali ngumu sana, hali ngumu sana jamani. Hapana, sisi tunataka pesa, tunataka pesa. Tunakuja tunakaa mikutano na wakurugenzi wangu mpaka saa 8 ya usiku, tufanye nini sasa? Tunakwenda Wizara ya Fedha, hakuna pesa, hakuna fedha. Sasa mtafanya nini? Basi sasa nikasema sasa tutafanya nini? Kitu kwenda hospitali, kitu kikubwa tufanye nini sasa? Wacha nichukue action ambayo kwa kweli nitafanya tu, lakini wakati ule rais alikuwa hayupo, alikuwa Afrika Kusini, South Africa. Nikasema nitachukua tu action mimi. Nikasema sasa nitazungumza na wanajeshi kule,
Ndio.
nitafukuza madaktari wote.
Kwa nini ulifikiria kufikia hatua hiyo?
Unasikia? Unaona? Nikasema tunafukuza madaktari wa kitako na wakurugenzi wangu. Nikasema mimi nakwenda kutangaza sasa nawafukuza madaktari. Nikafika nikasema madaktari wote tunawafukuza,
Lengo la kwenda kuzungumza na jeshi ilikuwa nini?
ili wanapotoka kuwe na kuziba
Okay.
kwa baadhi ya madaktari.
Au unazungumzia madaktari wanajeshi wa kijeshi.
Jeshi kwa maana ya madaktari wanajeshi. Si kuna madaktari wana Lugalo kule.
Sawa sawa.
Kwa hivyo nimezungumza kwamba watapotoka jamani, tunahitaji japo kwa hato nini. Basi tukasema watafukuza. Nakumbuka siku ya pili yake mimi kwenye gazeti ziko katuni zangu, nimevaa boxing zile ndogo ndogo zile. Mimi ataweza kupigana nao. Zile gloves ndogo zile.
Ndio.
Hiyo sasa ndipo yani unajua. Basi sasa baada ya hapo akaja jamaa mmoja hapa, kiongozi mmoja akaniambia, Mama Meghji, unajua ili kuwafanya hao madaktari waambie sasa wahame zile nyumba, kwa sababu walikuwa wanakaa nyumba za serikali pale mjini, wahame nyumba.
Wa serikali eh?
Akasema sasa bana, kwa wanakuja viongozi wao pale kuzungumza na sisi Wizara ya Afya. Kabla sasa tumeamua nyumba, naomba leo muhame. Nikamwambia si mnaacha nyinyi watu watukufu. Leo nataka muhame nyumba. Maana tulikuwa tunakaa na RPC nani viongozi wakubwa. No.
Mama, nikuache kwanza kabla hujaendelea. Naona hatua ulizokuwa unazichukua ni nzito na ngumu sana na nyingine ni za kibinadamu.
Mzito. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa nini ulifikia hatua hii?
Nilifikia kwa sababu gani hapa? Hebu niambie wewe. Watu wanakufa huku. Huku watu wanakufa kwenye wodi hospitalini.
Mahospitalini.
Unaangaliwa hivi hivi. Watu wanafika pale kidonda kimenani, hamna operation, wanataka kufanya operation hafanyi. Huku watu wanakufa. Huku watu wanakataa kufanya kazi. Hakuna ubinadamu. Sasa kwa hiyo na ujana wale wa profesa wakubwa hawakugoma, waligoma hapo vijana vijana zaidi. Basi siku ile wakakaa sasa kikao. Niambia nataka nyumba zangu leo. Wakakaa. Basi baadaye wakaja wakasema tunaomba kikao na waziri. Nikamwambia sawa, mimi nipo. Tulikuwa tunakaa mpaka usiku kule wizarani. Wakaja wakasema bana, tumefikiria upya, basi tutarudi kazini kabisa. Na kiongozi wa daktari mpaka leo ni rafiki yangu, yani kama mwanangu sasa hivi yuko Uingereza.
Maskini. Ndio.
Akija hapa lazima aje na mke wake.
Safi.
Na akisikia sasa hivi anajua kwamba ni yeye kabisa.
Naam.
Akasema basi tunarudi. Kwa hivyo wakarudi kazini, tukaambia mtapata mshahara yenu, mtapata pesa zenu, lakini sisi sasa hivi hatuna. Kwa hivyo hali zilikuwa ngumu. Kwa hivyo wakafanya, tukaendelea, lakini tulifanya utaratibu pia. Niseme kwamba kitu kimoja hapo ambao vifaa, kulikuwa na matatizo ya vifaa wakati ule, lakini tulijitahidi upande wa vifaa sana, na CT scanner ya kwanza tulinunua wakati nikiwa pia wakati wetu sisi, CT scanner ya kwanza.
Ndio. Wakati wenu.
Otherwise ilikuwa inatumika mambo ya ni tu x-ray pamoja na mambo mengine hospitali za wilaya hizi. Lakini nilitembelea sana, nilikuwa napenda sana kutembelea mimi sana kutembelea mahospitali, madispensary nchi nzima kote. Nilikuwa sipendi sana kukaa. Katika kazi zangu niseme zote nilikuwa sipendi sana kukaa, lakini nilikuwa napenda sana kutembea. Kwa hivyo nilielewa nchi, nilielewa shughuli mbalimbali kwa urahisi zaidi.
Asante sana mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa sasa, huyo ndiyo Mama Zakhia Meghji, na kupitia wizara hizo mbili, maliasili na afya, tunaona makubwa, lakini ametukumbusha leo ule mgomo wa madaktari namna ulivyotikisa nchi, lakini kwa muda mfupi tukaona njia zilizotumika, madaktari waliweza kurudi kwa moyo mkunjufu na kuendelea na kazi na majambo yakaenda.
Na rafiki zangu sasa, watoto wangu manake.
Na sasa hivi ni watoto wake. Kumbe wakati mwingine
Watoto wangu wamesema, mama unajua ni ujana tu.
Asante sana. Mama Zakhia, turudi sasa kwenye wizara ya fedha. Kama tulivyozungumza, ulikuwa mwanamke wa kwanza kuhudumu wizara hii, ni wakati wa rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Hili si dogo la wewe kuhudumu katika nafasi hiyo kwa mara ya kwanza kama mwanamke.
Kwanza niseme kwamba nashukuru sana, namshukuru Mheshimiwa Jakaya Kikwete kwa wakati ule kuniamini kuwa waziri wa fedha. Mimi nilishtuka ilipotangazwa, lazima siku zote moyo ulikuwa unanipiga kweli. Lakini akanipa moyo, akaniambia, Mama Meghji, utafanya, najua utafanya vizuri. Na kwa kweli nilipata ushirikiano mzuri sana pia pale Wizara ya Fedha. Hakuna kitu kikubwa kama ushirikiano wa wakurugenzi, wa katibu mkuu, lakini nilikuwa na manaibu waziri wawili. Kama unapojua, kama nilivyosema, bajeti nyingi zilikuwa ndogo, lakini zinakuwa, na kulikuwa na mambo ambayo muhimu katika bajeti. Moja wapo lilikuwa masuala pia ya barabara hizi, barabara. Ujenzi wa barabara. Serikali ilitaka kujenga barabara, lakini bajeti ilikuwa, barabara unajua inachukua pesa nyingi sana. Kwa hivyo tukafanya utaratibu kwamba katika kodi ya mafuta ya petroli ile, katika kodi ya petroli ya mafuta zitolewe sehemu ya pesa, a certain percentage, kama asilimia nafikiri 30, zitumike kwa ajili ya barabara, ziende kwa barabara. Kwa hivyo unaponunua mafuta wewe, kwa mfano shilingi 30 ziende kwenye mfuko wa barabara. Kwa hivyo wakati ule ndio tukaanzisha mfuko wa barabara kwa kushirikiana na Wizara ya Ujenzi. Na barabara nyingi pia zikaweza kujengwa. Hata hii barabara ya Vikawe hii, kutoka Vikawe hii kwenda juu pale, ilijengwa wakati ule, nakumbuka mimi wakati ule wa Mheshimiwa Kikwete, lakini kutokana na hizo fedha ambazo tuliweka pembeni. Na mfuko kwa barabara sasa hivi mambo umeendelea mpaka hivi sasa umeweza kuendelea. Hilo jambo moja ambalo tulifanya ambalo bado limeendelea. Jambo la pili nakumbuka ni kwamba unajua haya mafuta ya kupikia. Mafuta ya kupikia walikuwa wafanyabiashara wanaagiza mafuta ya ghafi lakini hawalipii ushuru, sifuri. Wanaingiza, wanauza. Sasa kuna wananchi ambao wanazalisha mbegu za mafuta, kwa mfano alizeti, kwa mfano pamba, chikichi, mchikichi wanazalisha.
Za mafuta, alizeti,
Sasa wale wakiingiza kwa sifuri hawalipi kitu, inakuwa wakija hapa wakiweka chemical zao wanauza mafuta, hawa wanashindwa sasa kuuza kwa sababu hawa wanauza rahisi kuliko hawa, hawawezi. Viwanda haviwezi kukua. Na kulikuwa na kiwanda wakati ule Singida na Arusha nafikiri, lakini vilikuwa hawezi kukua. Unasema sisi hatuwezi kwa sababu hawa hawalipi kitu, sifuri. Wanakuja tu, wanakuja mafuta ghafi na nini kidogo wanauza, sisi tunashindwa. Kwa hivyo tukaamua kwamba kuweka 10% wanapoingiza mafuta watalipa 10%. Na hile niseme kwamba ilisaidia sana sana, walifurahi sana. Ikaendelea baada ya hapo, of course ikabadilishwa tena, mimi baada mimi nimeshaondoka, lakini nasikia juzi juzi pia lilizungumzwa tena na nafikiri imerudishwa tena kitu kama hivi kama sikosei. Kwa hivyo hiyo nayo ilikuwa kuwasaidia wakulima, jambo ambalo kwa kweli ni muhimu sana. Kama kutaka kujenga viwanda, Basi lazima tusaidie wakulima, lazima kuangalia kodi na ushuru ambao unalipwa vitu vinavyotoka nje na ushuru ule ambao mnalipa mnaposafirisha kwenda nje. Hiyo labda niseme ni lingine ambalo katika Wizara ya Fedha liko nani hii katika hasa hasa masuala ya mazingira. Wakati ule mazingira, masuala ya mazingira yamepemba Mungu tu yanazungumzwa. Kwa hiyo tuliweka asilimia kubwa sana, tuliweka nafikiri asilimia ya 120 kama mtu anaagiza mifuko hii ya nani ya plastiki kutoka nje. Lakini pia katika upande wa mazingira, hasa hasa upande wa magari. Magari tulisema kwamba magari ambayo yatakuwa na muda zaidi ya miaka 10 yatalipishwa 10% zaidi, ili kuwafanya watu wasilete magari mabovu yaliyochoka, yanakuwa tu moshi barabarani na kadhalika.
Yaliyochoka.
Na hili imeendelea mpaka sasa actually, you see. Kwa hivyo baadhi ya vitu, lakini tulishirikiana pia na wawekezaji wengi wakati wa mikutano ya budget. Mara nyingi, mara zote actually tulikuwa tunaita wawekezaji kuja kutoa mawazo yao katika budget ambayo inakuja.
Asante sana.
Yeah.
Ukiwa katika uhudumu wa wizara hii, jambo gani kubwa na gumu ambalo huwezi kulisahau liweza kutokea katika Wizara ya Fedha?
Katika Wizara ya Afya, katika Wizara ya Fedha, mimi nafikiri kwamba kama nilivyosema kwamba labda basically sikumbuki kitu gani kigumu hasa kiliwahi kutokea ambayo nilishindwa kunani.
Asante.
Nimepata ushirikiano mzuri sana.
Nzuri sana.
Na ukiwa waziri wa fedha unajua unakuwa close na rais, kama kuna kitu unapiga simu kwa rais, waziri mkuu na kadhalika. Kwa hiyo niseme kwamba nilipata ushirikiano mkubwa sana.
Asante. Na katika wizara hizi tatu, ipi ilikuwa na changamoto kubwa kiasi ambacho ukakumbuka wizara nyingine kwamba bora ningebaki katika wizara ile, au la, hii wizara imenipa mtikisiko kidogo? Katika wizara hizi tatu, kwako ipi ilikuwa ngumu kuhudumu?
Mimi nafikiri kwamba pamoja na kwamba nimekaa Wizara ya Maliasili na Utalii kwa muda mrefu sana, lakini hii ndo nasema kwamba pengine wizara ilikuwa ngumu zaidi kwangu. Kwanza kabisa niliingia katika wizara hii, nilikuwa sina naibu. Sina naibu waziri wa miaka yote 9. Nilikuwa sina naibu.
Na tufahamishe hapa, Wizara ya Fedha uliwekewa manaibu waziri wawili.
Manaibu wawili.
Ni kwa nini wakati hii nayo tunaiona ilikuwa na changamoto, na kwako unasema ilikuwa ni ngumu, lakini ulikuwa huna naibu waziri?
Sina naibu waziri. Sasa sijui, unajua mimi sio ndo naipanga. Kwa hivyo nilikuwa sina naibu waziri moja. Kwa hivyo ni mimi mwenyewe kama waziri na wakurugenzi wangu. Alafu pili, ilikuwa wizara pana sana.
Hii Wizara ya Maliasili na Utalii.
Wizara hii ya Maliasili ilikuwa pana sana. Kwa sababu Wizara ya Maliasili na Utalii ilikuwa maliasili na utalii.
Na Utalii.
Utalii peke yake ni pana sana. Maliasili ilikuwa misitu, ilikuwa wanyamapori, ilikuwa uvuvi, ilikuwa asali na nyuki. Baada pale tukaongezewa, nikiwa pale wizarani, tukaongezewa wizara ya mambo ya kale ambayo ilikuwa mwanzo wizara ya elimu, ikaja pale. Kwa hivyo unaweza kuona jinsi gani mambo mengi sana ambayo yalikuwepo. Kwa hivyo lakini kama nilivyosema, ilipoingia pale Wizara ya Maliasili ni pana sana. Utalii kwa mfano, nilikuta sera nyingi bado hazijaandaliwa.
Na.
Kwa hivyo ukiangalia Wizara ya Maliasili na Utalii, alhamdulillah, sera karibu zote nimeandaa mimi. Sera ya wanyamapori, sera ya utalii, sera ya uvuvi, sera ya nyuki na kadhalika na kadhalika, hizi sera. Lakini pia ukichukua wakati ule katika utalii, utalii tulikuwa tunashindana sana na Kenya.
Na.
Kenya walikuwa mara nyingi sana wanatangaza kwamba mlima Kilimanjaro uko Tanzania. Kwa hivyo ilibidi kudeal na Kenya.
Walikuwa wanatangaza mlima wa Kilimanjaro upo Kenya.
Uko Kenya, uko Kenya.
Okay.
Ikabidi kwa kweli tufanye nini sasa? Kwanza lazima tutangaze. Budget ya kutangaza ilikuwa ndogo. Kwa hivyo ilibidi kupanua bajeti ya kutangaza, na nikaamua mimi Kwamba hii TTB, Tanzania Tourist Board, ndio hasa hasa kwamba TANAPA, Tanzania National Parks zile pamoja na Ngorongoro watatoa sehemu ya pesa kuwapa TTB ili waweze kutangaza. Tukaanza kutangaza sisi, aya sema nyie wanasema kwamba mlima Kilimanjaro uko Kenya. Sisi tunasema ukitaka kupanda mlima Kilimanjaro njoo Tanzania. Ile ilikuwa terminology yangu.
Safi.
Nataka kusema ilikuwa ni mimi wakati ule.
Ukitaka kupanda mlima Kilimanjaro njoo Tanzania.
Mlima Kilimanjaro njoo Tanzania, kwa sababu huwezi kupanda mlima Kilimanjaro kupitia Kenya. Unaweza kuangalia pale, lakini kuupanda huwezi kufanya hivyo.
Huwezi.
Hilo moja. Lakini pia wakati ule utalii ulikuwa umetangazwa zaidi katika nchi zile ambazo traditional wanasema za zile ambazo tulizozizoea, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, nchi hizi tatu. Kwa hivyo tulisema tupanue wigo. Kwa hivyo katika kupanua wigo sasa tukaanza kwenda Marekani. Tumekwenda kufanya show Marekani na Mheshimiwa Rais Kikwete wakati ule alikuwa waziri wa mambo ya nje, alikuja kule kutupa boost. Tukaenda tukafanya nini Marekani, tukatangaza utalii Marekani. Tukaenda China, tukatangaza utalii China. Tukaenda Australia, tukatangaza utalii Australia. Kwa hivyo tukapanua. Tukaenda Japani, tukatafsiri hata vibooklet vile kwa lugha za Kijapani na Kichina. Kwa hivyo ikawa kazi hiyo ya kuweza kupanua watalii ili watalii wawe wanakuja zaidi. Na kweli tuliona watalii walipanda wakawa wengi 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 zaidi. Sasa ukija kwa mfano tena utalii, manake eneo langu hilo.
Ndio.
Nasema naweza kuzungumza kutwa
Da, ehe.
kwamba utalii siku zote umekuwa kaskazini, Kilimanjaro zaidi huko,
Na.
sasa Serengeti mfano, lakini kusini kuna mambo mengi
Yapi hayo mengi?
na Selous. Kuna Selous ambayo mbuga kubwa kuliko zote katika barani Afrika.
Selous,
Yes. Halafu kuna masuala ya vitu vya kale, sehemu za Kilwa kule, Kilwa Kivinje na Kilwa Kisiwani na Kilwa Masoko kule kote kule kila Kilwa ndio.
Kilwa Masoko.
Kwa hiyo tukasema tupanue sasa kwamba kujaribu kukuza utalii kule nako pia. Nasema mimi nika coin word nikasema tourism going south. Tourism going south. Naambia wazungu tourism going south. Sasa muende south. Kwa hivyo basi ikaanza kidogo kidogo kwa nini, alafu baada hapo tukaomba Wafaransa kutengeneza boma lile la Kilwa pale, wakatusaidia boma la Kilwa likatengenezwa. Lingine niseme katika utalii nako pia ni swala la, unajua huwezi tu kuwa na utalii bila kuwa na watu ambao wanahudumia utalii. Wenzetu Kenya wakati ule walikuwa wana invest sana katika mafunzo. Kwa hivyo na hapa tukasema haiwezekani, lazima tuinvest pesa nyingi katika kuwafundisha vijana wetu. Sasa unakwenda hoteli kule Serengeti unakuta Wakenya wameajiriwa. Mbona wanaajiriwa sio Watanzania? Kwa sababu wanataka kuajiri watu wanaoweza. Kwa hivyo tukaanza nayo pia programu za kuweza kuelimisha. Tukaomba Wafaransa wakatusaidia kujenga chuo cha utalii hapa mjini, kiko pale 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 karibu ya IFM.
Naam.
Kiko chuo ambapo wamejenga ni ambapo lakini Temeke pia kuna chuo kingine. Kwa hiyo tukaanza, watu wakaanza kusoma.
Kusoma sasa. Kwa nini Wafaransa?
Wafaransa kwa sababu Wafaransa ni kama nilivyosema mwanzo, katika zile za mwanzo mwanzo utalii ilikuwa Uingereza, Ujerumani, Ufaransa. Kwa hiyo tukawaomba Wafaransa, na bahati nzuri Wafaransa. Na alafu Wafaransa ujue katika masuala ya utalii na chakula wao wanayo na cuisine zao.
Sahihi.
Sahihi, ya cuisine zao. Kwa hivyo tukasema tufanye nini? Mengi yapo ya utalii niseme, ndio maana nikasema kwamba ilikuwa wizara pana sana, wizara pana sana utalii.
Okay.
Utakuta hata hoteli ya Kilimanjaro wakati ule.
Naam.
Mwalimu Nyerere na nchi yetu Tanzania twaitakia heri, ya heri.
Tukiwa tunaendelea na kipindi chetu, kumbuka leo tumekuja kukukumbusha kama siku kujuza yale ambayo aliyapitia Mama Zakhia Meghji katika nafasi zote za uongozi ambazo aliweza kupitia. Amepita ukuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, nafasi zingine za uongozi ndani ya chama, lakini akahudumu katika wizara hizi ambazo tumeweza kuzitaja, Wizara ya Afya, Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na Wizara ya Fedha. Mama, mdau wa UTV hapa Tanzania kwa ujumla wanataka kujua kwamba umestaafu siasa,
Nimestaafu siasa. Nimestaafu.
hutorudi tena ulingoni?
Saa hizi nyie mrudi. Hapana, hapana.
Kwa maneno haya unavyozungumza tunahisi una kitu bado kipo na tunakihitaji.
Unajua? Hapana. Hapana. Unajua mimi naamini kabisa kwamba kwa kweli kila kitu kina wakati wake.
Ndio.
Kila kitu kina wakati wake. Unajua? Mimi nimeanza nikiwa kijana sana. Kama nilivyosema. Na nilianza actually toka nilikuwa chuo kikuu. Katika Tanga Youth League. You see, mpaka nikatoka nikawa kijana, naweza kukimbizana kimbizana huku. Na yani nalala saa 8 ya usiku. Alfajiri saa 1, saa 12 niko kazini, you see. Lakini nimehudumu kwa kweli, nafikiri ni kutosha. Sasa hivi nashukuru Mungu, vijana sasa hivi wanahudumu. Unajua wanakupigia mamengi, unajua hiki hivi, hivi hivi, na basi unazungumza nao na hapana. Lakini hapana.
Asante sana. Kwa ufupi tu nataka Watanzania wakukumbuke kwa lipi?
Mimi nafikiri kwamba wanikumbuke kwamba nimehudumu katika ngazi hizi mbalimbali za Tanzania. Yaani na mimi nina rekodi yangu pale. Kama nilivyokuwa nakutajia vitu hivyo, vitu hivyo legacy yangu vipo, ambapo nataka mimi kwa kweli wanikumbuke kwa hilo, na mimi nawashukuru sana kwa kweli, kwa sababu huwezi kufanikiwa bila kuungwa mkono.
Naam.
Nawashukuru wote toka wakati ule naanza katika ngazi yangu ya siasa, kina mama wale waliounga mkono upande wa chama changu, chama changu kimeniunga mkono sana, pamoja na marais wote ambao waliniunga mkono.
Asante sana. Nchi yetu Tanzania hivi sasa inang'aa na kupendeza chini ya uongozi wa mwanamke Mama Samia Suluhu Hassan. Hii imekupa faraja kiasi gani?
Nimefurahi sana tena sana, yani nimefurahi mno kwamba mwanamke, maana tulikuwa tunazungumza tu, unajua mwanamke inaweza kuwa, inawezekana, inaweza kuwa, lakini haiwi yamekuwa, haiwi imekuwa.
Yamekuwa.
Kwa kweli Mama Samia faraja kubwa sana, tumefurahi. Na amewapa faraja sio wanawake tu, lakini amewapa faraja kila mmoja, you see. Na alafu uzuri sio mwanamke tu, lakini ana uwezo, ana historia nzuri. Kwa hivyo tumefurahi.
Ndio.
Tumefurahi sana, tumefurahi, tumemtakia kila la kheri kwa kweli sana.
Asante sana. Tutarajie yapi kwa jicho lako la tatu, kwa namna ya furaha uliokuwa nayo kwa mama yetu Samia?
Tutarajie makubwa kabisa, makubwa, ambayo itaendelea, na kama alivyosema mwenyewe anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi utatekelezwa pia vizuri zaidi.
Na mwisho kabisa, wito wako kwa Watanzania, unawashauri nini katika yale ambayo watakayoyafanya na kuweza kukuza uchumi wa nchi yetu na mambo mengine kadha wa kadhaa?
Nasema muhimu tushirikiane, tujenge nchi kwa pamoja, tufanye kazi kwa juhudi, vijana wajiendeleze, vijana wakipata nafasi waone kwamba wameheshimiwa. You see, nilikuwa nimezungumza siku moja nikasema kuna vijana wengine wanakuwa, yes, lakini nafikiri sasa hivi hawapo.
Umeficha kidogo mama hapa. Vijana wengine?
Nilikuwa nimezungumza, kuna wakati nilizungumza nikasema, unajua vijana wengine wakipewa nafasi wanaona kama ni wao tu.
Ndio.
Lakini sasa ni kwamba wafanye kazi muhimu kabisa kabisa, wameaminiwa, ambayo jambo zuri sana.
Wafanye kazi.
Mimi nafikiri kwamba kama sisi tulivyoaminiwa tulipokuwa vijana, na vijana wameaminiwa kufanya kazi. Kwa hivyo wafanye kazi kwa uwezo wao wote, wajifunze pia, wasiwe na tamaa pia, unajua, wasiwe na tamaa, lakini wajue kwamba kitu muhimu waweke mbele maslahi ya taifa zaidi kuliko maslahi yao binafsi.
Vipi maisha ya kustaafu?
Raha.
Maana bado nasikia unanukia nukia harufu ya fedha.
Nashukuru. Nakwambia la
Yaani ulivyoiacha wizara ya fedha ile na manoti ya kule bado unanukia nayo.
mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli nimestaafu, naendelea vizuri. Sasa hivi angalau unajua wakati ule unaamka alfajiri, unaamka usiku, yani kwa sababu nataka kufanya kazi nzuri, lakini imelipa kufanya kazi nzuri. Lakini sasa hivi unaweza kuamka at your time, nafanya exercise zangu alhamdulillah, nashughulika kwenye kama nilivyosema ujirani mwema hapa, nasoma. You see, maanake zamani nilikuwa sipati nafasi hata kusoma na vitabu vyangu hapo. You see, sasa hivi nasoma na nimeanza kwa mfano nimesoma biographies hizi hata ya Mwalimu ya Nyerere ile volume 3 zile zote nimezisoma, ya Mheshimiwa Mkapa nimesoma. Sasa hivi ya Mzee Mwinyi karibuni inatoka tarehe 8 nimesoma, lakini biographies mbalimbali.
Ndio.
Kwa hivyo alhamdulillah inaendelea, nashukuru Mwenyezi Mungu na watoto wangu na wajukuu zangu, keep company.
Naam.
Basi Mwenyezi Mungu mkubwa.
Hongera sana, Mungu akupe maisha marefu yenye manufaa zaidi.
Asante. Amina. Amina.
Tumejisikia faraja kuwa nawe.
Amina.
Shukrani sana mtazamaji wa kipindi cha Zumari. Alikuwa ni Mama Zakhia Meghji aliyehudumu katika nafasi za uongozi kadha wa kadhaa, lakini katika zile nafasi kubwa kabisa za mwisho huku alikuwa waziri wa afya, lakini pia vile vile waziri wa maliasili na utalii. Alihudumu pia kwa nafasi ya kipekee na ya kiaina yake, mwanamke wa kwanza kuhudumu katika wizara ya afya, kwa maana kuwa kama waziri katika wizara hiyo nyeti na muhimu kabisa katika nchi. Ni Mama Zakhia Meghji, mimi jina langu ni Jaafar Mponda na kutakia kila laheri na ufuatiliaji mzuri wa yote yanayojiri kutoka hapa UTV, Azam TV, burudani kwa wote.